Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Leo hii nimekuja, nina jambo la msingi sana la baraka hapa. Unakutana na watu wengi sana siku hizi wanasema, oh, usinene kwa lugha kwa sababu uelewi unachokiongea. Sikia ndugu yangu, wewe kama hujajaa roho sema njoo kwetu, okoka, tuongee sala ya toba, ujae roho. Ukishajaa roho, ukinena kwa lugha utatuambia kwamba hichi kitu ni kibaya, sio kibaya. Huwezi ukatuambia hichi kitu acheni. Yaani wewe hujaokoka. Unatufundisha sisi habari za kunena, sisi ndo tumeokoka. Sana sana kama vile mnavyowakataza vijana wasiooa wasifundishe ndoa, basi na wewe hutakiwi kujifanya unakemea habari za kunena kwa lugha kama hujajaa roho. Jaa roho kwanza. Ukijaa hichi kitu kinalaza o. Kuna utamu fulani tunaupata tukinena kwa lugha. Huwa tukinena, yani tukitoka, yani tunajiona tumemaliza nchi nzima. Tunajiona tumekuwa masimba makuku. In fact sisi tunatokea kwenye kabila la simba wa Yuda. Kwa sisi ni masimba na simba wanaunguruma. Kwa tukinena kwa lugha ujue kuna lisimba moja linaunguruma. Hii lugha ndiyo siri ya watu wote wakuu wenye waliotembea na Mungu sana. Walikuwa wananena sana kwa lugha. Walikuwa wamejaa sana Roho wa Bwana. Si tutajaa Roho, tutaomba sana, tutanena sana. Uelewi ndimi zetu, njoo tutakufundisha. Na waonea sana huruma, mnapoteza muda. Sisi tunakuonea wewe huruma hujanena kwa lugha, kwa sababu unakosa utamu, unakosa vitu vingi. Ama kataba ya bola gada, unakosa vingi. Sisi hata kama unamwona mtu anaenda mpaka analia, aoni uchungu ule, ni utamu uliopitiliza. Wewe hujawahi kuona kuna mtu anacheka hadi analia? In fact kunena kwa lugha sio tu mwisho kulia, tunachekaga sisi kwa tongo. Rababada. Unaweza kusema wamechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa. Kwa sababu kwenye kunena kwa lugha tunazalisha hekima ambazo we huna. Siri ya kwa ukitaka ujue huna hekima au hauna, kama unafanya zinaa, ngono, masturbation na hujaoa, hujaolewa, ina maana huna hekima. Bible inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa sisi wenyewe tukinena kwa lugha tunapata hekima kwamba kimbia zinaa. Zinaa inakuua. Zinaa inakupa roho ya umaskini. Tunanena kwa lugha tunapata hekima. Ukinena kwa lugha tunapata power. Kwa sababu kunena kwa lugha ni malighafi ya kiroho. Yesu anasema mtapokea nguvu akisha uajilia juu yenu Roho wa Bwana. Alafu sasa kitu cha kwanza mitume wanakipokea sio power. Wanaanza kupokea kunena kwa lugha. Inamaanisha kunena kwa lugha ni kama malighafi ya kupata nguvu za Mungu. Tunapata nguvu za Mungu kupitia kunena kwa lugha. Na nguvu za Mungu zimegawanyika. Sio tu kwa ajili ya kutoa mapepo. Kuna nguvu za Mungu kwa ajili ya eneo la mahusiano na ndoa. Bible inasema kwa ajili ya manukato yako wana wale ukupenda. Kumbe hata kupendwa na wadada, kupendwa na wakaka, it is all about anointing. Na ni issue ya upako na nguvu za Mungu. Ndio maana kuna watu warembo wazuri na hawajaolewa mpaka leo. Kwa sababu gani? Hawana power of God. They need power of God. So tunaponena kwa lugha tunazalisha power. Hallelujah. Unaponena kwa lugha unazalisha nguvu ya kupata utajiri. Aina ya pili ya nguvu unayopata baada ya kunena kwa lugha ni nguvu ya kupata utajiri. Utajiri kweli fanya kazi, lakini utajiri, Bible inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae power, akupae nguvu za kupata utajiri. Torati 8:18. Kumbe utajiri ni swala la nguvu. Kufanya kazi kwa bidii inakufanya upate kitu chakula tu. Ndio maana Bible inasema asiyefanya kazi na asile. Inamaanisha kazi yoyote inampa mtu uwezo wa kupata chakula. Ila akitaka awe tajiri, lazima kuwe kuna supernatural power. Kuwe kuna nguvu isiyoonekana, isiyo ya kikawaida, sio nguvu ya kibinadamu ya kumpa mtu utajiri. Na ndio maana kuna watu wanaenda kwa waganga. Hakuna tajiri ambaye hana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Hata hao wazungu, kuna watu wanajua siri, wanajiunga kwenye vyama vya siri vya kichawi huko huko Ulaya, wanajiunga mafrimaso ili wapate fedha, kwa sababu utajiri sio jambo la kibinadamu tu.
Adamu alishalipoteza bustani ya Eden. Sasa ukitaka uzipate ni lazima Mungu awepo au shetani. Shetani anaambia Yesu, mimi ukinisujudia nitakupa ulimwengu mzima, maana vitu vyote ninampa yeye nimtakaye. Oh, kabala supra gidaya. Kwa hiyo, yani ukisikia jitu lina ranto makatabaya, mwache, anazalisha nguvu ya kupata utajiri. Oh my God. Adasima katuba baboria. Ukituona tunanena tuache. Lakini pia kunena kwa lugha kunazalisha afya. Nguvu ya Mungu inazalisha afya. Sasa Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2 inasema, sasa kwako Gayo mpenzi nikupendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Aya. Naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ufanikiwe. Na uwe na. Kwa hiyo swala la kuwa na afya, sasa naomba ufanikiwe na uwe na afya kama roho yako ifanikiwe. Kwa hiyo roho yako inavyoongezeka ndani, na Biblia inasema anenea kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kuna kitu kinajengwa unaponena kwa lugha. Kwa hiyo afya yako inazalishwa. Mojawapo ya siri nyingine ambayo inanifanya nisiumwe ni kunena kwa lugha. Na nena sana kwa ndio siri ya Mtume Paulo. Sasa mimi kai mimi nyie wa Galatia hamjajua. Nawaandikia nyaraka, nyie wa Korinto hamjajua. Nawaandikia nyaraka siri yangu ya kutembea na madhihirisho mengi, na nena kwa lugha sana. Kai speak much in tongue. Acha watu wasema hatuelewi. Wewe utamu wa ndoa, ingia kwanza, oa ndo utufundishe mambo ya ndoa. Pia jaa kwanza roho. Kunena kwa lugha kunatufanya tujue siri ambazo mwanadamu mwingine yote hajui. Anasema ananena kwa lugha, anasema kunena kwa lugha ni kuspeak mystery. Ananena kwa lugha usemezana na Mungu kwa siri. Shetani haelewi, mbea haelewi. Kwa mfano ndio umekuja sasa, ngoja nimsikize Koba anaomba nini? Unasikia ndala masaka talaba shandalabaya. Unasema ndala, ndala ndo nini? Uelewi. Nimesha kupiga chenga. Na ndivyo shetani pia haelewi. Sisi tutanena sana, kwa sababu kunena pia ni dalili ya muamini. Biblia inasema ishara hizi zitafuata hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Oh my God. Kwa jina langu wataponya wagonjwa, kwa jina langu mpaka je. So, ishara hizi zinafuata wao waaminio. Watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya, na watanena kwa lugha mpya. Kuna msema wewe hujui kunena kwa lugha ni nini wewe? Anasema kunena kwa lugha, wale kina mitume walinena, sasa walinena lugha za kibinadamu, hujaijua. Kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Aina ya kwanza ni kunena kwa lugha kule ambapo mtu anasemezana na Bwana. Nimeandika kwenye kitabu changu cha Utajiri wa Kunena kwa Lugha na kitabu cha Siri ya Kunena kwa Lugha. Kuna mtu ananena kwa lugha, huzungumza, anasema na Bwana. Lakini kuna kunena kwa lugha unaamuru malaika, you command angels. Unaposema na Bwana hakuna mtu anayeelewa. Yeah. Unasema na Bwana. Unasema na, kuna lugha ya kusema wewe na Bwana, na hiyo hiyo lugha pia unasema wewe na nini? Unasema na mamalaika na nini kadha wa kadha. Lakini pia kuna lugha mtu ana speak kwenye kusema na Bwana ni Wakorintho wa kwanza 14:4 na Wakorintho wa kwanza 13:1 sema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Kumbe kuna lugha za malaika. Ndio maana kuna mtu fulani ukiwa unahubiri unashangaa atusa ekaluguluguda, yaani unanena kana kwamba unaamuru watu kitu fulani, ile una command angels. Ndio maana sio ngine unashangaa kuna siku unaamka na asubuhi unasikia ratuma kalazua kadabaya, kumbe unamtuma malaika. Kuna faili lako limewekwa kwamba ufukuzwe kazi, anafuta ujinga wote uliopangwa. Unamtuma malaika, kuna ajali imepangwa Tabata Kimanga, unapoenda kazini, ukifika pale ile adusa madaya, kuna malaika anaenda ambia vunja hiyo ajali, anavunja fana yule ambaye kama ndani wako. So kuna kunena kwa lugha za Bwana na yani unasema na Mungu au unaongea na angelic being.
Lakini kuna kunena kwa lugha kwa kujijenga. Huku sasa ndo Mungu atupangii tunene kwa muda gani. Ndio maana mtume Paulo mimi nanena kwa lugha kupita nyie wote. Bible inasema anaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. When you speak in tongue, katuska kalazuza la mahanda la bahaga, unajijenga mtu wa ndani. Yaani unajenga hatima yako, unajenga msuli wa kesho. Elia baada ya kupiga huduma akachoka, kwa sababu Elia alikuwa hana hii teknolojia ya kuchapa ndimi. Alivyochoka Yezebeli akamtisha akakimbia. Malaika wakamcheka, ambaye Elia msiba umeisha moto lakini umemkimbia Yezebeli muuni yule mwana mama alichawe. Akasema Elia unahitaji ule tena. Sisi ile teknolojia ya kula tena kama Elia ndio tunayo kupitia tongue. When we speak in tongue, tunaponena kwa lugha tunajihuisha kupitia kunena kwa lugha. Ratuma, Kalasko, Bregida, Ezaziza, Elando, Erando, Ezeria, Ezeria. Tunajenga mtu wa ndani. Oh, makatalaba ya dosiana. Ndio mtu anasema mimi nanena kwa lugha kupita nyote, kwamba mimi najijenga sana muda mrefu. Speak much in tongue. Usisikize watu wanasemaje, nena sana kwa lugha. Oh, salabakula mahando skebedaba. Unajenga mtu wa ndani, unamuimarisha mtu wa ndani. Una huduma, nena sana kwa lugha. Na hapo sasa Roho wa Mungu akupangie umbali, kwa sababu wewe ndio unayeamua kujijenga. Ndio maana tumekuwa mimi sasa nanena kwa lugha kupita nyie wote. Yeah. Mala bashande de bokura basando robohuga dabaya. Lakini kuna kunena kwa lugha kwa ujumbe. Hapa sasa eza kwenye ujumbe inaweza kaele raga raga baraga, afu kuna mtu akatoa tafsiri au yeye mwenyewe ananena kwa lugha anaweza akatoa tafsiri, au ukaongea kwa lugha inayofanana na wanadamu wengine kama Kiingereza, Kizungu. Kuna mama mmoja anakaa Chanika, ni mama wa jamaa mmoja hivi tulikuwa tunasoma naye, alikuwa pia ni mwanakanisa mzetu, alikuwa pia ni ndugu yetu sana, anaitwa Boaz. Mama yake alikuwa ananena kwa lugha alafu anaongea Kiingereza, yaani ndimi kwa Kiingereza. Akigonga ngeli mzee uelewi, umetoka chuo uelewi. Hapo nasikia thy glory, yaani hapo tunaelewa thy glory, thy king, thy power, thy nini. Yaani wewe unaelewa thy. Anagonga Kiingereza ambacho kigumu cha ndani na hajasoma hivyo, sasa amesoma sana umama, ni ndimi tu aduska madaya. Lord, sio wewe unajifanyisha Lord, by the way, you love me, you love me too much. Toa hicho. Kuna ndimi za aina tatu. Kwa sisi tunanena. Nasema ha, ndimi yako wewe hii sio ya ujumbe. Ndio maana mitume walivyoichapa zile ndimi zilikuwa zinawakilisha ujumbe fulani, kila mtu akaelewa kwa lugha yake, kwamba wakimuinua Mungu wanamuinua Mungu kwa lugha kai. Wewe hujaelewa, nena kwanza. Kuna ka feeling tunakapataga tukinena kwa lugha ambacho wewe ukapati yako. Ukiona jitu mwanaume linalia oramandelele basaya ilili baba baba, liache. Kuna feeling anazipata uzipati kwa mpenzi. Kunena kwa lugha kunakupa vibe usilolipata kwa mchumba wala kwa mke. Ndimi hizo. Alabasaka tabalagarabahusi. Si tunanena, si tutanena, tutaomba kwa akili, tutanena kwa lugha, tutaomba katika roho, tutaomba katika akili. Sisi hao tuliookoka. Ukitaka unene na njoo kwetu, uelewe elewe, njoo okoka, jalo. Baada ya miezi 6 utaamua uache au usiache. Arabashakarabarabara. Upo chuoni unene kwa lugha, tafuta kunena kwa lugha, acha ujinga. Upo shule, nena kwa lugha wewe. Maswali magumu hujui wewe, nena. Kuna vitu unafunuliwa unaponena kwa lugha. Physics ngumu hujajua tu. Kuna mama anaitwa Bezaleli kutoka 31 huko. Anasema nimemjaza roho wangu Bezaleli kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya uvumbuzi. Jamaa anajalo ili awe technician. Okay. Kumbe unaweza ukajalo ili uwe engineer. Unaweza ukajalo ili uwe mfanyabiashara. Unaweza ukajalo ili uwe mwanasiasa. Danieli sio mhubiri wa Injili.
Hatuoni Daniel anasema anaanza Yesu ni Bwana, okokeni. Daniel alikuwa kwenye nafasi za maongozi, ila alikuwa amejaa roho. Jitu. Mpaka kina Nebukadnezar anasema kai, kwako kuna roho wa miungu watakatifu. Ni roho wa Bwana huyo. Unahitaji kind of Yusufu alikuwa amejaa roho, akatoa solution kwenye eneo la maongozi. Unahitaji ujae roho. Nena sana kwa lugha. Mwanasiasa nena, mbunge si nena, mwalimu wa shule nena, elimu nena sana. Kadus kama daya. Una huduma nena kupitiliza. Umeoa nena. Umeingia mahusiano hujajaa roho, katafuta ujae. Mahusiano bila kujaa roho utakufa. Utakufa kiroho bure. Mahusiano bila kujaa roho utakufa kiroho. Kuwa na dimpo hujajaa roho ni sawa na shimo la takataka. Jaa roho kwa jina la Yesu. Bwana akubariki sana.